Sema hata hivyo bosi naye jamani amezidi wivu jamani.
Sasa wewe bosi ulitaka azidi nini? Ulitaka azidi chumvi au azidi sukari? Sikiliza nikwambie, raha ya mapenzi ni kuoneana wivu, na huo ndo utamu wenyewe mzee.
Pamoja na hayo sasa ndo atutume sisi twende tukamfuatilie mkewe kweli? Makamu haya kwenda kufuatilia mke wa mtu na maisha yake.
Sasa wewe ulitaka atupe kazi ya kumfuatilia nani? Sikiliza wewe, utamu wa ngoma jua ya mchezaji. Ushanielewa? Umempata? Unachotakiwa kufata sheria za bosi wako.
Sawa, pamoja na hayo lakini sasa hapo inatakiwa na mshahara nao uongezeke.
Sikiliza, kwenye hilo swala la pesa ni wewe pamoja na bosi wako. Mimi mshahara wangu unanitosha, tena unanitosha vizuri tu mzee. Na nikwambie tu kitu, swala la kumtafuta shemeji yangu, mimi mama yangu nalipenda kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu, hilo mimi siliachi.
Bosi,
Shemeji yenu hamjamuona? Sasa mbona mimi nawauliza afu nyewe mnatazamana? Mna maana gani?
Bosi, mimi binafsi kwa kweli ule ukweli ndani ya nafsi yangu mimi sijamuona shemeji.
Hata mimi bosi sijamuona.
Na uhakika na mnachokizungumza?
Ni kweli na nina uhakika 100%.
Sawa.
Unaona sasa, mwanamke amelala naye yeye usiku kucha, alafu anakuja kutuuliza sisi. Na ndo mambo unayopenda wewe, kuulizwa ulizwa mambo yasiyokuhusu, mambo ya familia za watu, unakuja kuulizwa ulizwa, unajibu vitu ambavyo unavijua na usivyovijua, ndio unanisikia burudani mwenyewe.
Hivi wewe una akili kweli? Sasa unataka muulize nani wakati sisi ndo wafanyakazi wake?
Wafanyakazi wake. Wewe umeajiriwa kwa ajili ya kuchunguza maisha ya watu hapa? Umbea tu.
Mimi ni mbunge wa upinzani. Kwa hilo tu ndugu yangu utanisamehe. Yaani maji na mafuta haviwezi kukaa pamoja. Maji yatakuwa chini, mafuta yatakuwa juu.
Usiku kifika mawazo nijia pole pole, kimya cha chumba kinaniambia ukweli. Nipo karibu na mke wangu, lakini moyo haupo.
Bluetooth mode.
Au niimbe bila biti?
Bwana na wewe niimbie basi. Ha?
Unavoniharakisha kama vile vile umelipia show.
Umeanza masimango yako. Mi sitaki korofi yako, niimbie basi. Niimbie.
Okay, sawa, acha nikupe ladha za kijana kutoka Bombay. Haipatikani fonie vipi simpati, njao makali kalie vipi simpati, haifai njaa moyo wenda mbio, usoni kama na kuona. Mamshapunjo unilishe mwili wako Diana, nikushike nikutaje nilishike.
Unajua.
Sasa uko umelishika
sana. Unajua kukosha moyo wangu.
Sasa Diana, twende basi ukapajue chumbani kwangu hapo, mambo mengine yaende kama yalivyopangwa.
Uko ndani siendi, kuna rafiki yako.
Yule unavyomuona we mshima si chisi yule. Mtu mpaka shai hajaamka kwa chumba humo. Haya, hata kwa kashi iko na kwenda saa ngapi hapo? Diana, mara moja tu kapole kwa chumba kule. Mkubali. Usiniangalie kwa uso. Tende sasa huko ukapate lasa nyingine nyingine nyingi. Tende bwana.
Nakuja, tangulie.
Nitangulie? Usiniangalie kwa uso basi. Macho yako anatoa mkono afu iko nanita Mjaluo njoo mbwe. Mbwe. Huku nakuja. I love you. Wei. Kidi. Sikilisha nikwambie. Shai hapa unavyoona, mtoto Diana iko mekubali kila kitu. Kwa hiyo naomba unipishe hapa mtoto ingie kwa nyumba humu.
Mwambie aje baadaye. Nimelala.
Umelala wakati uko macho hapo?
Kombo, I am sleeping one. But my eyes and my mijicho is opening, right? Mwambie aje baadaye, nimechoka.
Sasa usitake tubishane. Mtoto Diana iko nataka kuingia ndani. Nimemuimbisha mpaka iko meingia kwa mfumo mbwe. Chai iko nataka kuja kwa chumba. Nimwambie baadaye vipi? Hebu fanya hivyo bana wewe.
Jua mwanangu, leo nimeamka na kisirani kibaya. Nimeamka na kisirani kigumu. Sio kasababisha nikakutafuna kama maandazi. Mwambie aje baadaye. Awacha uzinzi.
We subiri. Shamu yako iko tafika. Haya. Mbushi iko mekufia kwa muuza supu. Muuza supu wenyewe kuni za kupikia supu hana. Na simu iko meacha. Sasa iko napigiwa? Kipo wapi? Oya.
Usiku kifika mawazo nijia pole pole. Kimya cha chumba kinaniambia ukweli. Nipo karibu na mke wangu lakini moyo haupo. Maana kumbukumbu za zamani bado zinaishi. Nilijaribu kusahau jina lako moyoni, lakini kila nikitabasamu nahisi maumivu. Najaribu kumpenda niliye naye sasa, lakini ndani kabisa bado namkumbuka ex wangu. Ex wangu, kwa nini bado nakuwaza? Hata nikiwa na mtu mwingine moyoni huondoki. Ex wangu, kumbukumbu zako zinaniumiza. Ndoa yangu Sasa imebaki hadithi tu. Naye pia namwona kama amebadilika.
Natoka mara moja.
Unachukua muda gani kurudi?
Sijajua, ila nitarudi.
Maneno yetu ni maigizo ya kila siku. Upendo wetu umebaki kivuli cha jana. Ex wangu ndio siri ya maumivu haya, kumbukumbu zisizotaka kuondoka, na pengine hata yeye anaishi akimfikiria ex wake.
Wewe tena Kilangaso, hivi kwa nini uchoki kunisumbua? Kila mara unanitokea kama mzimu. Hivi unajua unanikosesha amani kabisa.
Diana, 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 nimekuita mara tatu. Jina lako limebeba maana kubwa sana maishani mwangu. Diana, unaishi ndani ya moyo wangu. Yaani kuna muda basi ya mambo usipende kuwapeleka hivyo, japo binadamu anakosea na kila kitu kinatokea kwa makosa. Dunia ni sawa na giza nene, siwezi kutembea bila wewe Diana. Nakuhitaji.
Basi kama ukweli ndio huo, unapaswa kumtafuta wa kutembea naye. Mimi na wewe tulishamaliza mwendo, hatuwezi kuwa safarini tena.
Hapana, usiseme hivyo. Najua akili yako imefika kikomo kwa yale yote ambayo yametokea. Mbona tunaweza? Kwa kuwa tuko hai, basi jalada yetu bado halijafungwa na kitabu kipo wazi na hadithi yetu bado haijafika kurasa ya mwisho. Tunaweza.
Inabidi ukubali kushindwa Kilangaso, yaani inabidi ukubali kushindwa kabisa. Acha kutumia mambo yaliyopita kama faida ya leo. Sasa hivi mimi nina kitabu changu na hadithi yangu haifanani kabisa na hadithi yetu. Sahau kuhusu kitabu chetu, maana hicho kilishazama kama meli ya Titanic, na mabaki yatabaki kama kumbukumbu. Katu hayawezi kuifanya meli kuwa hai tena.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu, naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja lakini roho mbali, tabasamu bandia, mioyo imejaa baridi. Ananiuliza, mbona umebadilika? Ninashindwa kusema ukweli kwamba bado namkumbuka ex wangu.
Mbona unakula wima wima kama vile msafiri?
Nimeamua tu, kwa sababu hakuna formula inayosema kwamba ukiwa unakula ni lazima umekaa chini.
Labda kama umesahau kuwa kuna ulimwengu wa kiroho. Tunaishi kwa imani Na vitabu vya dini vimeandika kabisa na vinatuelekeza tule tukiwa tumekaa.
Inatosha Diana.
Na hii yote imesababishwa na wewe.
Uishi kunilaumu Bachu. Nimefanya nini tena?
Yaani kwenda kununua mkate tu unatumia masaa. Naona unalitumia duka kama njia ya kufanikisha mitoko yako, si ndio?
Jamani Bachu, unanifikiria vibaya kipenzi changu. Hivi wewe ni lini utaanza kuniamini?
Hebu nisikilize vizuri. Naijua vizuri akili yako Diana. Huwezi kunidanganya kwa chochote.
Dunia imebeba wanaume wengi sana Bachu, lakini mwanaume wewe nimeshindwa kabisa kukufuta kwenye akili yangu.
Usiku ukifika mawazo hunijia pole pole, kimya cha chumba kinaniambia ukweli. Nipo karibu na mke wangu, lakini moyo haupo, maana kumbukumbu za zamani bado zinaishi. Nilijaribu kusahau jina lako moyoni,
Karibu chakula babangu, nimekipika kwa mapenzi yote na hiki ni kwa ajili yako.
lakini kila nikitabasamu
Lakini mimi nilitegemea utakula pamoja na mimi.
Hapana Bachu, furaha yangu ni kukuona unakula na mimi nikiwa pembeni yako.
Kwa hiyo Shu, unataka kuniambia hiyo peke yake inatosha?
Hapana, haitoshi na haitotosha. Hata kama ningekaa kula pamoja naye pia isingetosha. Mapenzi yangu ni kama mlo, siwezi kutosheka kwa shibe ya mara moja.
Unataka kusema nini Shu?
Nataka ubaki na mimi siku zote za maisha yangu. Simama kama njaa, nitakuwa chakula chako. Najua hata ukishiba asubuhi, mchana au usiku, utanitafuta tu.
Labda mimi nikwambie kitu. Ujue mapenzi yangu mimi yameishia kwako. Yaani mimi kwa upande wako sitokuwa wa msimu.
Nikimaanisha kwamba sitakuwa wa masika au wa kiangazi. Yaani mimi kama ikitokea basi nikawa masika, nitasimama na wewe siku zote. Iwe ni kipindi cha kilimo au mavuno, lazima tutakuwa wote.
Nashindwa sijui niseme nini. Eti hata niongee nikukumbatie ila naogopa rafiki zako.
Sijali.
Nakupenda Bachu.
Nakupenda pia Shu. Sana. Nikulishe basi kidogo.
Ano, nimeshiba. Asante.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja lakini roho mbali, tabasamu bandia, mioyo imejaa baridi. Ananiuliza mbona umebadilika, ninashindwa kusema.
Sikiliza, hapa hakuna kazi, hakuna kibarua cha kufagia wala kudeki, yaani cha msingi humu tumejaa zee.
有苏就鲁鲁苏你有啊，是我鲁苏也要是我，
Ma
老子
ma, kumbe nchina mweusi.
师傅，我就说我就我都的计划，西古努努努手机，希望到的呀。
Sikiliza nikwambie, humu wote wanaongea Kiswahili na hapa ni Tanzania, sawa? Humu ndani wote ni Waswahili, hawawezi kukuelewa hicho unachokiongea wewe.
你我手就鲁多耶，是我的，西古多有的的。
Wako wapi?
Wakina nani?
Wachina.
Wachina ama Nchina?
Ni Wachina, maana wakati niko ndani huko nasikia wanazozana hapa nje.
Sio Wachina, ni Nchina mweusi.
Wewe usije ukaniona kama mimi zero brain za mwamwa, mimi na akili zangu timamu. Tangu nizaliwe mimi najua kabisa Marekani mweusi yupo, Mwindi mweusi yupo, lakini Mchina mweusi sijawahi kumuona wala kumsikia hata kwenye vikatuni vya kuchora.
有，西古都苏多的呀，西我多西有多的要说那个要啊，西我啊，一我都是就嘛啥，西如你就我家，西我要做你。
Makubwa haya.
Huo ndo ukweli. Usipoamini ya kuambiwa, utaamini ya kujionea.
Mimi bado sijaamini. Hapa tumepigwa.
Tumepigwa ama umepigwa? Sikiliza mzee, mimi nishajua huyo anamaanisha nini. Huyo anamtaka shemeji Diana, au nimekosea mzee?
西牛多的，西牛就做做不去啊，小牛的。
Sikiliza bana mkubwa, mimi kichina kitambo.
一路苏就有啊，一苏苏苏你有我的
Maudhu siku mtanda.
西不
Tayo ah.
老板，西古苏谁？
Bana wewe, mimi na kazi nyingi za kufanya, usinipotezee muda.
牛子，西不苏就姐姐。
Ndo wapi wewe?
Wala hata usijisumbue babangu. Kilangaso nimekufahamu. Niachie.
Huyu naye anikariri tu siku zote hizo mikono yangu. Yaani toka lini mimi mikono yangu ikafanana na Kilangaso, yule mkulima asiyejua mapenzi?
Kilangaso babangu, niachie basi. Au unataka nitumie nguvu kutoa mikono yako?
Kitu gani kinaendelea kati yenu?
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu, naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja lakini roho mbali, tabasamu bandia, mioyo imejaa baridi. Ananiuliza, mbona umebadilika? Ninashindwa kusema ukweli kwamba bado namkumbuka ex wangu. Ex wangu bado